Hongereni sana kwa kugarauka. Lakini katika ziara yangu hii tuna mambo makubwa ya kuzungumza. Kabla sijaendelea, mimi nina naibu waziri wa maji, ni vizuri akaja akasalimia. Na mimi nimefanya makusudi kutembea na naibu waziri wa maji kwa sababu nimejua Ruangwa kulikuwa na tatizo kidogo la maji, lakini alikuja waziri wa maji akazunguka maeneo haya, wakaona vile vyanzo, wakaanzisha miradi midogo midogo ambayo ndio inawapatia maji sasa. Lakini mambo makubwa yapo njiani, yanakuja na yanaendelea. Nikuombe naibu waziri uje uzungumze kidogo na Wanaruangwa, uwape mchapo wa mradi mkubwa wa maji, tena yale maji matamu, sio yale maji tena ambayo yana ukakasi. Atawaeleza naibu waziri.
Ni furaha ya kukupokea wewe mama yetu. Tunajipongeza kukuchagua wewe chombo cha kazi. Kazi anafanya huku ameng'aa, jamani, uongo? Tunawakilishwa na mwanamama shujaa aliyependeza, uongo? Mary Chatanda, oye! Salamu zake alizoziongea kwenu naamini mmezielewa. Na kwa swala la maji, naomba kwa dhati ya moyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ruangwa mmependelewa mabilioni ya fedha. Kwa nini Mheshimiwa Rais ameleta Ruangwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya miradi ya maji? Kwanza, yeye kama mwanamke anachukizwa na adha ya kina mama kutembea umbali mrefu na ndoo kichwani, wanawake kupendana. Kwa sababu anachukizwa na hilo, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge wenu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa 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 oye! Anapoleta hoja yake inasikilizwa. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Lakini kwa uchache niseme kwanza, poleni kwa wale wanaopata maji ya mgao hapa Ruangwa. Lakini mwisho wa maji ya mgao umefika. Dr. Samia ameruhusu mradi mkubwa unaotoka kwenye mto Nyangao unatembea zaidi ya kilomita 290, unaleta maji masafi na salama hapa Ruangwa. Padogo hapo. Dr. Samia oye! Ni mradi ambao tunakwenda kupata maji laini, maji yasiyo na magadi, maji masafi. Hayo ndiyo maji ya mama Dr. Samia. Amesema tumieni fedha kwa kutumia ujuzi wa wataalamu walioko ndani ya Wizara ya Maji, wahakikishe wanaleta hapa Ruangwa maji safi laini yasiyo na magadi kwa ajili ya ustawi wetu. Dr. Samia oye! Ninavyoongea hivi, ndugu zangu wana Ruangwa, tayari bilioni 15 zipo Ruangwa, kwa maana ameshalipa mkandarasi anayetoa mabomba makubwa kutokea karibu na chanzo kwenye kile kijiji kule kule, sababu chanzo chetu kipo kule kwenye mlima Mwambe. Tunatoa kule maji kwenye mto Nyangao, tutatembeza kilomita zaidi ya 290, tutajenga matenki makubwa ambayo yatasambaza maji kuja huku, na tutaweka matenki mengine katikati, maji yatagusiwa yatafika hapa Ruangwa yakiwa katika ubora. Na hiyo ndiyo kazi ya msemaji wenu na si mwingine ni mbunge wenu Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu wa nchi hii. Nani kama Majaliwa? Basi wana Ruangwa, Mwenyekiti wetu Mary Chatanda, msifanye makosa 25. Hakuna ambaye atafanya zaidi ya anayofanya leo hii baba yetu Majaliwa Majaliwa. Kazi yake ni njema, ndio maana akapata kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuwa waziri mkuu. Majaliwa oye!
Kina mama oye! Mnamuona Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia anaendelea kutuheshimisha wanawake kwa kutupa nafasi mbalimbali. Sasa huyu anamsaidia waziri wa maji ndugu yetu Aweso. Sasa yeye ni naibu waziri wa maji. Kabla sijaendelea, naomba niwahusie, msione mambo yote haya makubwa yanafanyika Ruangwa ni kwa sababu ya heshima ya ndugu yetu Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Amekuwa anafanyaje? Kila akitumwa kwenda Kigoma anamwambia mama, pamoja na kwamba naenda Kigoma, nilikuwa na ziara, niende nikaongee na wananchi wangu wanahangaika maji. Anamwambia nenda Kigoma na kupelekea milioni 170 ngapi? Bilioni 136 utatengenezewa mradi mkubwa wa maji. Silaha hiyo.